Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla ya kutamatisha hii kanda. Habari mbaya imeweza kutolewa katika ama kuelekea taifa letu la Kenya, habari ambayo ni ya kutingisha. Kwa sababu gani? Nitaenda kukuelezea kwa undani. Ni kuhusiana na safari ya kiongozi wa chama cha ODM kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, ambapo anatafuta kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Afrika AU. Nitakueleza ni kipi ambacho kimetendeka kufikia sasa, na kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu nikueleze kwa undani. Kuna fununu ilikuwa inaenezwa kwamba kiongozi ambaye ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka taifa lile la Djibouti, ambaye ni mwaniaji wa kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Afrika AU, Ali Yusuf, kwamba amejiondoa katika kinyang'anyiro na kumpisha Raila Odinga kupata ushindi uchaguzi ambao utaandaliwa mwezi wa pili tarehe 28 mwaka huu. Sasa hayo yote yamefutiliwa mbali na Ali Yusufu mwenyewe. Ni habari mbaya ya kutingisha taifa letu la Kenya kwa sababu kulikuwa na fununu hapa na pale kwamba Ali Yusuf amemuunga mkono Raila Odinga. Sasa katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter, unajua sasa wakati ama enzi zile tulikuwa tumezoea kusema Twitter ama Twitter, lakini sasa hivi ni X kwa sababu ya mabadiliko. Ameweza kuandika na kusema ya kwamba, ameandika katika mtandao wake wa X, amesema ya kwamba, na ameandika kwa Kiingereza, nitakuwa na tafsiri tu kwa lugha ya Kiswahili. Amesema ya kwamba "Don't bother yourself with fake news. It is a trivial attempt by my adversaries to distract my supporters and mislead them." Kaendelea akasema ya kwamba "Rest assured, dear friends and supporters, I'm still in the race and doing well so far." Namwona ametembelea taifa lile la Tanzania, wamekutana na rais wa taifa lile ama taifa la Tanzania. Wamepigwa picha naye hapo, naye anaendelea kuchapa kampeni hapa na pale. Naomba kutafsiri kile ambacho ameweza kukiandika kwa lugha ya Kiswahili. Nasema ya kwamba msijisumbue na habari za uongo, ni jaribio dogo la wapinzani wangu kuwavuruga wafuasi wangu na kuwapotosha. Muwe na uhakika, marafiki wapendwa na wafuasi, bado niko kwenye kinyang'anyiro na ninaendelea vema hadi sasa. Hivyo ndivyo Ali Yusuf mwenyewe ameweza kusema na kufutilia mbali fununu na habari ambazo zilikuwa zinaenezwa kwamba amempisha Raila Odinga kuchaguliwa katika tume ile. Sasa hii ni habari ambayo ni ya kutingisha taifa letu la Kenya kuhusiana na safari ya Raila Odinga kushinda kiti kile, kwa sababu Ali Yusuf mwenyewe amesema yuko katika kinyang'anyiro hiki cha kujaribu kutafuta kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile. I want now to put this into perspective. Kuchaguliwa kule, what comes under consideration, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafuatiliwa. Ndio kampeni ni kivipi umefanya kampeni hapa na pale, na kuchaguliwa lazima upate asilimia ya 66, to be specific above 32 votes, yaani marais zaidi ya 32 wa kuunge mkono ndio utachaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Afrika. Na kuna kitu kingine wataenda kuangalia masuala mbalimbali ya age. Umri, wataangalia vile mabadiliko yatafanywa na huyu ambaye atachaguliwa kuwa mwenyekiti na vile atakuwa anaunganisha Afrika nzima ya mataifa 58. Tuko na mambo ya Western influence, hayo yataangaziwa, mambo ya geopolitics, mambo ya language. Tuko na Anglophone, mataifa yale ambayo yanazungumza Kiingereza, taifa letu la Kenya likiwa moja yao, mataifa ya Uganda na mataifa mengine kina Rwanda hapo, lakini kuna mataifa yale ambayo yalikuwa colonized na wanazungumza Kifaransa, Francophones. Siasa hizi zitafuatiliwa sana, na hapa tuko na mataifa 22. 22. Najua sasa Djibouti wanaelewa mambo ya Kifaransa, ikiwa watamuunga mkono itakuwa ngumu kidogo, lakini tutasubiri tuone. Islamic States, tuko na mataifa yale ambayo ni ya Kiislamu, tuko na muungano wao ambao unaunganisha ama unaleta pamoja mataifa 18, nayo yakiungana na yule wa Djibouti, kwa sababu taifa lile ni la Kiislamu, itakuwa kivingine. Lakini we have to wait and see, kwa sababu it depends how you campaigned. Na kufikia sasa tunaambiwa ya kwamba kiongozi ambaye ni wa Kenya ambaye anawania kiti hicho, Raila Odinga, kufikia sasa amepata uungwaji mkono wa mataifa 20 kulingana na ripoti ambayo tunayo, ambayo inasema ya kwamba Raila Odinga amepata uungwaji mkono kutoka taifa lile la Mauritius, Togo, Guinea, Gambia, Senegal, DRC, Tanzania, Uganda, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Burundi, Seychelles, Ghana, South Sudan, Guinea Bissau, Angola, Algeria, Republic of Congo. Kumaanisha Raila naye anaendelea na kampeni zake. Nimeona Tanzania imemuunga mkono, lakini niliona Ali Yusuf naye wa Djibouti akiwa kule Tanzania naye anaendelea na kampeni. Sasa it's not an assurance kama kwamba Raila amepata uungwaji mkono wa mataifa 20. Huenda na huyu vile anaendelea na siasa, wengi wabadilike na wale wabadilike kutoka huko waingie kambi hii ingine, wa kambi hii waingie hii ingine, lakini tutasubiri tuone. Kwa hivyo kufikia sasa, ikiwa Raila Odinga amepata support ya mataifa 20, lazima atahakikisha kwamba amepata zaidi ya mataifa 12 ili kupata ushindi, ikiwa haya vile wametoa ahadi wanaenda kumunga mkono. Juma lijalo Raila Odinga ataelekeza kampeni zake katika taifa lile la Djibouti ambapo Ali Yusuf anakotoka. Na inadaiwa kwamba mipango inaendelea na mikakati katika afisi ya Rais William Ruto, na mipango imekamilika kwamba juma lijalo siku ya Jumatatu atakutana na marais wa Afrika ili kuzungumzia mabadiliko mbalimbali, reforms, katika mataifa haya ya Afrika. So we have to wait and see who is going to win against another one, because hii race ama safari hii is a two horse race, kwa sababu yule mwingine wa Madagascar Richard sioni akiendelea kuchapa kampeni sana, lakini wale ambao wanakimezea mate ambao wanaonekana kuchapa kampeni hapa na pale ni wawili. Kiongozi Raila Odinga wa chama cha ODM, Na waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka taifa lile la Djibouti, Ali Yusuf. Hao ndio wameonekana mmoja wao atapata ushindi. Sisi we have to wait and see ni kipi ambacho kinaendelea. Hata serikali ya Kenya Kwanza inahakikisha ya kwamba Raila Odinga amepata ushindi. Rais William Ruto na kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah katika bunge la kitaifa wameweza kutoa ahadi kwamba Raila Odinga atashinda kwa sababu ya mikakati ambayo wameweka. Tuwasikize kwanza.
Sisi kama Wakenya tunamwombea ndio aongoze bara letu la Afrika.
Rafiki yetu mzee Baba Raila Amolo Odinga. Sasa nyinyi mkiangalia, nikiwa chief agent, unaweza jaribu kuiba kura? Unaona kama mtu anaweza, tunaweza sinzia? Tusaidie mzee ili aende AU. Na hiyo cheo sio cheo ya Raila Odinga, ni cheo ya hadhi ya Wakenya wote.
Yes, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kuhusiana na safari ya Raila Odinga kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ya Umoja wa Afrika, AU. Tukutane in the next video. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button, so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Please don't forget to give us a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.